Daktari alithibitisha hilo kwamba binti huyo tayari amepoteza kumbukumbu. Ndipo redio zikaanza kuhusika bwana, yaani akisikilizishwa alivyokuwa akivisema kwa jazba.
Mtoto nimemuua kwa mikono yangu miwili, kumkata kichwa chake nikakiweka kwenye kiroba kama historia na kumbukumbu ya mfanyakazi aliyeteseka na kulipiza kisasi kwa mtoto. Niueni!
Najua unajiuliza swali, hata mimi najiuliza swali vile vile. Hivi sio maigizo ya Jackie na Rosie, Angelina Jolie pamoja na Will Smith au Jordin Sparks pamoja na Ray Kigosi? Hapana. Lakini jibu linakuja kama daktari amethibitisha, basi binti huyo ni kweli amepoteza kumbukumbu. Na je, tutampeleka vipi mahakamani mtu ambaye amepoteza kumbukumbu zake? Na itakuwaje kwenye kurudisha kumbukumbu zake? Muda huo wote mtoto atapatikana? Cha kushangaza bwana, binti huyo alikuwa na huzuni kwelikweli juu ya matukio anaoambiwa ameyafanya, machozi yakimtiririka kama mfereji wa mto Nile. Ila alipoingia mume wa mama yule, picha za negative zikaanza kumjia bwana, akiona kuna mwanaume anamvuta kwa nguvu na kumla uroda bila ridhaa yake, akipiga kelele na kupiga kelele kweli kweli bila msaada wowote, huku mwanaume huyo akiwa amemshikia bastola pamoja na kisu akimfuata bila kuiona taswira yake. Yaani kiufupi unaweza sema alianza kumwogopa mume wa mama yule, huku akipiga kelele na kichwa kikimuuma kweli kweli. Ndipo mapolisi wakawahi kwenye chumba hicho pamoja na madaktari. Maswali yakaja, je, mtoto yuko wapi na ameanza kurudisha kumbukumbu zake? Majibu yakawa hakuna kwa muda ule, kwani alikuwa ashikiki bwana, wala akamatiki. Kelele mtindo mmoja, yani unaweza sema chizi karogwa tena. Baada ya mama yule kuona mambo hayo, basi hasira zikampanda na kumlukia shingoni akihisi kama maigizo, huku akimuuliza bwana,
mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi?
Yani unaweza sema ni sawasawa na unaingia monchwali alafu unataka kuandikisha majina ya maiti zote, unafungua na kuanza kuziuliza mwaka wa kuzaliwa, kifo chake na kuzaliwa kwake. Hapo ni sawasawa na unatuanga maji kwenye kinu. Badi House Girl. Harufu bwana haina siri, na ukitaka kugundua hivyo usioge siku 7 au panya afe tu ndani ya nyumba yako, utapata taarifa. Ndivyo ilivyokuwa kwa majirani, na kwa kuwa wenyeji walikuwa wapo hospitali, basi walipigiwa simu bwana kwamba harufu inayotoka ndani ni kubwa, sio mchezo, yaani kusema kwamba kuna kitu kimeoza kinanuka kweli kweli.